Kusimamisha Bwana Mchungaji Evangeliste Dieme, karibu kabisa na Mungu akubariki. Tutashangilia sisi zote kwa mikono. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Karibu, karibu, karibu baba, na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ningelitaka kwa furaha ulio nayo usimame mahali ulipo, ushangilie Kristo aliyetuokoa msalabani kwa makofi na vigelegele. Shangilia uwepo wa utukufu wa Bwana. Shangilia neema ambayo Kristo aliachilia kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nitakusihi mahali ulipo uketi na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli nakuwa na moyo wa furaha sana tena sana mbele za Mungu kusimama mahali hapa. Kwa majina naitwa mtumishi Dieumerci. Mimi ni mtumishi vile vile mzee miongoni mwa wazee katika kanisa la Mission Evangelique Roma pa Bukavu. Na kwa leo namshukuru Mungu kwa sababu aliko nililipewa tangu zamani, lakini nilikuwa ni kama vile sijapata muda wa kuweza kukusanyika pamoja nanyi tangia mwezi wa 4, mwezi wa 5 mpaka kufika leo. Nikafikiri labda nitaonekana hapa mwezi wa 10, lakini kwa neema ya Mungu anaruhusu tuonekane mahali hapa siku ya leo. Shangilia Bwana tena kwa makofi na vigelegele. Basi bila kuponda muda, tutakuwa na neno fupi ambalo tutazungumza kwa siku ya leo. Kiukweli ni neno ambalo Roho Mtakatifu alilifunua kwa ajili yako katika siku ya leo. Na nitasihi mashemasi mahali walipo walinde utaratibu, kimya uonekane ndani ya mkutano, kwa sababu kuna neno nzuri, tena neno la uamsho, neno la kuamsha mioyo yetu mbele za Mungu ambalo Mungu anataka kusema nasi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasihi wazee, wachungaji vile vile ndani ya mkutano, wamama, wa baba, vijana, tuweke umakini kwenye neno hili. Nasisitiza sana tuweke umakini kwa sababu ni neno ambalo nilipokea kwa ajili yetu katika siku ya leo. Haleluya. Ni neno litakubariki, ni neno litakufungua, ni neno litaleta uamsho kwako, ni neno litaleta ufungulivu katika maisha yako. Ukilisikiliza katika masikio mawili, ambia Mungu akusaidie, kwa sababu ni neno ambalo litakufaidia siku ya leo. Haleluya. Tasoma text ndani ya kitabu cha Mathayo 7:21, vile vile ndani ya Mhubiri 3:1. Mathayo 7:21. Mathayo 7:21 na kuendelea. Ndio.
Tutasoma katika lugha ya Kiswahili Mathayo sura 7 na hadi ya 21, nasema hivi: Si kila mtu ambaye ananiambia Bwana Bwana atakaye ingia ufalme wa mbinguni, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo. 32. Alafu nitawaambia, sikuwajua ninyi wakati oote, ondokeni kwangu ninyi munatenda maovu. 24.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tarudi kwa usikilivu mwema. Si kila mtu ambaye ataniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo? Halafu nitawaambia, sikuwajua ninyi wakati wowote, Ondokeni kwangu ninyi mnaofanya maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotazama tangu mwanzo, kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la mitume, na kanisa hili lilitembea na uamsho mkubwa kiasi kwamba nguvu za Mungu zilikuwa zikifanya kazi ndani ya kanisa, kiasi kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa ukishuka wakati wa kusanyiko ama wakati watu wanapokusanyika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa hili lilitembea na nguvu kiasi kwamba hakuna hata mgonjwa aliyeingia kanisani akarudi na udhaifu. Hakuna mtumwa ama mfungwa aliyeingia kanisani akarudi katika utumwa. Wote walioingia walipokea msaada, kwa sababu kwa Yesu kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wafungwa waliingia, wakoma waliingia, vilema walikuwa wakiingia, vipofu walikuwa wakiingia, na wote wanafunguliwa. Lakini tunapoangalia kanisa ya siku hizi za mwisho, tunakutana ni mabadiliko makubwa ambayo yanapata nafasi ndani ya kanisa. Lakini watumishi tuko katika usingizi, hatutaki kujiuliza ni kwa nini jambo kama na hili linafika hadi kwenye madhabahu. Mabadiliko yale tuliyoyaona ama tunayoyasoma hatuyapati nafasi kuyaona ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli mimi nikatafakari sana, nikaketi nikajiuliza ni kwa sababu gani mambo kama na haya hatuyaishi leo ndani ya kanisa. Sema haleluya. Sema haleluya. Nikiangalia kanisa la mitume walikuwa wanasimama kwenye nguzo kubwa ile. Kuna nguzo kubwa ile ambalo lilikuwa likisimamisha kanisa la mitume. Tunaposoma ndani ya Matendo ya Mitume 2:42, walikuwa wakidumu katika mafundisho ya mitume, walikuwa wakidumu katika ushirika, walikuwa wakidumu katika kuvunja mkate na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni kudumu katika neno. Jambo la kwanza ni kusimama katika neno. Jambo la kwanza ni kutembelea katika neno. Jambo la kwanza ni kuishi neno. Lakini Wakristo hatujiulizi kama tunatembea katika neno ama kama tayari tumekwisha kuwa na kinyume na neno, ili tuwaze namna gani tutaishi namna mitume walivyokuwa wakiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yafaa neno lipate nafasi ndani ya kanisa. Kuimba ni vizuri, kucheza ni vizuri, kusifu ni vizuri, lakini pia neno linaongoza. Neno ni taa ya miguu yetu. Neno ni taa katika maisha yetu. Kwa hiyo tukikosa neno tunakosa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walidumu katika ushirika, walidumu katika kuvunja mkate. Tazungumzia ya mwisho pamoja na kuomba. Maombi vile vile tunatakiwa tuiachie nafasi ndani ya kanisa la Mungu. Haleluya. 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 Wangapi wanashiriki ibada za maombi miongoni mwetu? Yesu awabariki. Maombi ni kitu kikubwa ambacho kinatusaidia Wakristo, watumishi, waimbaji kuishi nguvu za Mungu, kuishi neema ambayo ilitembea katika Agano la Kale, neema ambayo ilitembea katika Agano Jipya. Ni maombi inayotuelekeza kufikia nguvu na uwezo wa Mungu ambao unakosa nafasi ndani ya kanisa kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi miongoni mwa wahubiri wanahitaji kupata nafasi ya kueleza watu maneno ya Mungu, ya kuhubiri watu maneno ya Mungu, lakini hawapati nafasi ya kumweleza Mungu maneno ya watu, kumweleza Mungu shida za watu, kumweleza Mungu magumu.
Ya kanisa la Mungu, na ndiyo maana nguvu ya Roho Mtakatifu haipati nafasi ndani ya kanisa kwa wakati kama na huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huduma yangu nilimwambia Mungu, afadhali kwa mwaka niwe na hubiri hata mara mbili, lakini kanisa liishi nguvu za Mungu wakati ninaposimama kwenye madhabahu. Afadhali katika mwaka nipate siku moja ambayo nitaeleza Mungu shida za watu na kumweleza watu yale ambayo Mungu aliyonipatia, kuliko siku yote niwe ninasimama kwenye madhabahu lakini kanisa lisiishi nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko pamoja unaweza potea. Naona tuko pamoja. Naona tuko pamoja. Bwana akubariki. Haleluya. Jambo la pili, niko katika utangulizi. Jambo la pili, mbele mtu aingie ndani ya nyumba ya Mungu, jambo la kwanza kuwa najiuliza mbele utoke kwa nyumba, mimi naenda fanya nini? Usikoseke kujiuliza mimi naenda fanya nini, kwa sababu wengi wanaingia kanisani inakuwa saa vile ni kama vile nyumbani kwao, iko saa vile ni mshambre yake, hawaze kama anaenda kukutana na Mungu, hawaze kama anaenda kukutana na Mungu. Katika Agano la Kale watu kukutana na Mungu ilikuwa ni vigumu sana. Tunapoangalia tangu zamani, ilikuwa ni kuhani mkubwa kwa siku ama ni moja kwa mwaka alikuwa akisogelea mahali patakatifu zaidi, ni moja kwa mwaka kukutana na Mungu, na ikiwa haiko sawa na Mungu hatarudia mzima. Ikiwa hana usawa na Mungu, hajaweka mahusiano yake bora na Mungu, hatarudia mzima. Lakini kwa wakati huu sijui kizazi gani tuko moyo ambayo mtu ataisha kuzini lakini anasogea mbele za Mungu. Mtu atamaliza ulevi lakini anasogea mbele za Mungu. Mtu atatosha kuusherati lakini mbele za Mungu anakaribia. Sijui kizazi gani tuko moyo kwa wakati kama na huu, na ndiyo maana nguvu za Mungu hazipati nafasi katika kanisa la leo, kwa sababu watu tunatupilia utakatifu wetu mbali, tunatupilia muda wa kumsihi Mungu na kumwomba Mungu atuongoze juu ya mwenendo, matendo na hali yote tunayoishi hapa chini ya jua. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Tafakari nyumbani kwako, naenda wapi? Unakuja mbele za Mungu. Ibada anasemaga siku zote kwamba inaanzia kwa nyumba, inaanzia kwa nyumba. Sina muda ya kukueleza nilipata muda gani niko natayarisha kazi hii, kusudi wakati nitasimama uwepo wa Mungu wa Israeli ushuke ndani ya mkutano, na leo Mungu ataonekana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayarisha ibada nyumbani kwako. Omba Mungu nisaidie, niongoze. Siku ya leo ni kuishi ndani ya kanisa. Siku ya leo neno ambalo litashuka liwe kwa ajili yangu, litunze moyo wangu, liniondolee magonjwa niliyo nayo. Tatizo hatupati muda wa kumsihi Mungu juu ya kazi, kwa sababu hatupati muda wa kumwomba Mungu na kuwaza juu ya kazi kabla ya kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tena wanakuwa ni kama vile wanashabikia dini, ni kama vile wanaingia nafasi ambapo wanafanya yale wanayoyataka. Sijui kama kwa mnanielewa. Dini zipo nyingi sana duniani, zipo nyingi sana tena sana. Na wakati nilipofikiria juu ya dini kuwepo nyingi duniani, nikasema wana ni afadhali, kwa sababu mapenzi ya Mungu yatafanyika kila leo. Ikiwa kanisa ziko nyingi, ni kusema kwamba Mungu atavuma. Kumbe haiko vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuko kitu cha kulilisha, kitu cha kusikitisha, kitu cha kuacha machozi. Ni kwa sababu dini zipo nyingi, lakini kwa kadiri watu Wanaosimamia madini hizo wote hawatembei katika mapenzi ya Mungu, wote hawatembei katika neno la Mungu, wote hawafuati utaratibu wa neno. Kuna mtu mwingine ambaye atasikia mimi yangu mimi napendaka nikuwa na wabibi 15, lakini katika dini yetu hawaturuhusie mambo kama na hayo, kumbe niingie huku kwa sababu huku yote yanaruhusiwa. Mwingine atasema hapana, shie dini yetu hawaturuhusie ulevi, kumbe niingilie huku kwa sababu huku yote wanayaruhusu. Nifuate na umakini. Na ndiyo maana andiko linasema kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, tulitabiri kwa jina lako, tulitoa pepo wachafu kwa jina lako. Watakuwa si Wakristo wa kawaida, watakuwa ni watu wale walioishi madhabahu, waliotembelea kwenye madhabahu, waliofanya huduma, lakini mwisho wataambiwa hawakuwajua wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzuri utakuya humu utacheza, ni mzuri utakuya humu utaimba, ni mzuri utakuya humu utatoa sadaka, lakini hakuna kitu kibaya kama mwisho upige mbio bure. Hakuna kitu kibaya. Niliambia Mungu afadhali nisiitwe Mkristo kuliko mwisho wa siku niambie sikukujua wakati wa mwisho. Afadhali nisiitwe Mkristo, afadhali nisiitwe mchungaji, afadhali nisiitwe mhubiri kuliko nipige mbio bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nipige mbio bure, afadhali nibaki kama nilivyo. Sikushaurie uache kazi ya Mungu. Nikisema hivi sikushaurie uache huduma, hapana, sikushaurie, lakini jihadhari wakati unapofanya kazi ya Mungu. Tazama namna unavyofanya kazi ya Mungu. Wengi wanakamata kazi ya Mungu kwa wakati huu kama ni kazi yao. Kanisa naigeuza sasa vile nyumba yake. Hii ni kanisa ya Mungu, hii ni nyumba ya Mungu. Ukuja mahali hapa ni utakuja muda ule ibada inayoanza. Nilisikitika sana kwa sababu nilikuja nyuma leo. Naomba msamaha hata kama nilifika mbele. Nilifika nyuma kweli kwa sababu ilikuwa ni kama vile saa 4, saa 3. Lakini nikaukuta watu wengi tunachelewa ibada. Kwa nini? Tunachelewa ibada kwa nini? Ingelikuwa ni makuta ndio tuko na gabula hapa. Ama ingelikuwa nasikia kwamba leo atagabula masaki ya mchele hapa, ungekia saa ngapi? Mimi niliona biko naandika watu bakupokeza, watu biko nalala nje. Nilipita kule vile watu biko nalala nje. Kuchunga siku wa kuandikiwa kusudi wapokee pesa ambazo hawakutumikia. Lakini ni kwa sababu kanisani tunasikia ni mkanisa tunaingia siku zote, mazoea yanakuwa mengi, na ndiyo maana watu hawaishi mkono wa Mungu, na ndiyo maana watu hawaoni mafanikio, kwa sababu kazi ya Mungu wanaichukulia kiukawaida siku zote. Mwisho utasema sema bana kuloga, kumbe uko unajiloga wewe peke. Utasema bana kuloga, unajiloga wewe peke. Kazi Mungu anaachilia unaikamata sasa vile yako, haoni tena mafaa ya kazi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama nakukwaza unihurumie, lakini njoo kweli ile lazima niseme. Haleluya. Haleluya. Kufanya kazi ya Mungu. Kazi nyingi tunaziona mahali mbalimbali, sokoni, sijui barabarani. Ni kazi ambazo zinaongozwa na mwenye kazi. Si ni vile? Bosi akikwambia fanya hivi unafanya. Uende huku unaenda. Mnakatalaka? Hautakatala kwa sababu unajua kwamba nikikatala mshahara sitaupata. Haleluya. Mungu ananisikia mkiswahili mzuri. Juu siwe sema Kiluba mzuri, make Kiluba mimi najua tu mubafu wa hii na vitu vya vile tu. Mekuwa hii Kiswahili mnihurumie, mnisikie vile kwa sababu sijui lugha nyingine na waongelesha. Haleluya. Haleluya.
Unajua kama siingie kwenye kazi, bataniambia siku moja ukukuya tunaikata, ndapoteza. Hatujui kwamba kazi tulipewa ndani ya kanisa vile vile kuna siku tutalipwa kwa kazi tuliyoifanya. Hatujui kama tutalipwa siku moja kwa kazi tuliyoifanya. Biblia inasema kwamba mwisho wa mambo yote ni karibu, na kwa mwisho ule kila mtu atalipwa sawa sawa na kazi aliyoifanya. Kama ulifanya vibaya, kwa mabaya uliyoyafanya utalipwa, na kama ulitenda mazuri hapa duniani, kwa yale yale utalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii tunakuwaka nayo ndani ya kazi ya Mungu haiendake bure. Kuna siku tutalipwa juu ya kazi tunafanyaka. Kujisakrifie, kuonekana hapa, kutangaza neno la Mungu, kubaki kwenye magoti, kubaki kwenye maombi. Kuna siku utalipwa kwa kazi uko nafanya, lakini ukitia uzembe vile vile utapata hasara kwa kazi ile, kwa sababu Mungu alikuachia kazi ili kazi umtumikie kama yeye anavyotaka na si kama wewe unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema tena, nasema kufanya kazi uliyopewa na Mungu kwa haki. Haleluya. Kufanya kazi uliyopewa na Mungu kwa haki. Ndiyo wewe unafanya kazi ya Mungu, ndiyo wewe unahubiri, wewe uko mwimbaji, lakini je, unaifanya kwa haki? Ni ulizo ya kujiuliza. Ni kazi ulipewa ndiyo, na unajua kwamba niko mhubiri, niko mchungaji, niko mzee wa kanisa, lakini kazi ile unaifanya kwa haki? Haleluya, haleluya. Nilishakatala sitafanyaka huduma juu watu banione. Na kwanza sifa, naogopaka sifa sana. Vamia usinisifie juu sifa zinatanipatia zitanifanya nijikuwake na kuwa Mungu. Haleluya. Omo nitukane juu kinitukana najua kwamba niko mtu ndio, wenda nilikosea, lakini ukinisifia sifa itanikuvuruga akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuko pamoja. Tuko pamoja. Kufanya kazi kwa haki ni kuifanya namna gani? Kama Mungu anavyotaka na si kama wewe ama watu wanavyotaka. Fanya kazi jinsi Mungu alikuita uifanye. Ikiwa ni kuhubiri, uhubiri katika haki. Keshea kazi ile. Kama ni kuimba, wewe uimbe uifanye katika haki na ukeshi juu ya hili. Waimbaji tuko tunapata ndani ya kanisa wengi hawataimba mpaka walipwe. Hawataimba mpaka walipwe. Walipwe pesa juu wafanye kazi ya Mungu. Ile tena iko kazi ya Mungu. Ni michezo uko natembea ndani ya kanisa. Wahubiri wapo wengi. Unamuita kwa telefoni tu, kuna haja utufanyizie kazi ya Mungu huko. Uko na ngapi? Mlishatayarisha ile $5,000. Mlitayarisha tu $1,000. Kweli utafanya ile kazi, ndio ni mzuri. Lakini ile kazi haiko tena ya Mungu. Inakuwa ni kazi yako njoo uko nalipiwa yako, lakini haiko kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi yako ile uko nafanya, lakini mwisho wa siku tutajua kazi ulifanyaka. Kama kazi ilikuwa mzuri, utalipwa vema na Mungu, kwa sababu patron mwenye tuko natumikia analipaka bien. Haleluya. Haleluya. Shangilia Bwana kama tuko pamoja. Kufanya kazi ya Mungu katika haki ni kufanya namna gani? Ni kufanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Mapenzi ya Baba ni nini? Kufanya mapenzi ya Baba ni kufanya nini? Kufanya mapenzi ya Baba ni kufanya namna gani? Samani. Hapo hapo kwenye Mathayo 7:21. Si kila ambaye ataniambia Baba atakayeingia katika ufalme wa Baba yangu aliye mbinguni, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu. Wengi wataniambia siku ile, hatukutabiri kwa jina Haleluya. Tunayemwitia hapa si ni Yesu Kristo? Niko naona batu bengi banaenda banafuata banabii, banafuata batu yaseme juu ya miujiza. Bayama, nani mwenye alikuloga? Ufungulivu wote upo ndani ya neno. Miujiza yote ipo ndani ya neno. Baraka zote zipo ndani ya neno. Kwa wakati huu wa Yesu alijua kwamba wengi wako wananiitia mahali mbalimbali, wanaita jina langu, wanamuita Baba, lakini hawafanyi mapenzi ya Baba. Haleluya, haleluya. Aliwaambia Wafarisayo vyema. Kama kuna msomaji tusomee, tasoma mwenyewe Mathayo 15:1.
Mathayo 15:1 nasema hivi.
Nasema nini? Nasoma haraka haraka. Halafu Wafarisayo na waandishi walikwenda Yesu toka Yerusalemu wakisema, kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee? Kwa sababu hawanao mikono yao wakati wanapokula chakula. Akajibu akawaambia, kwa nini ninyi vile vile mnavunja amri ya Mungu kwa sababu ya desturi zenu? Kwa sababu Mungu alisema, heshimu baba yako na mama yako, au yeye anayetukana baba au mama yake afe kufa. Lakini ninyi mnasema, kila mtu anayemwambia baba yake au mama yake, yote yaliyopaswa kusaidiwa nami yameletwa kwa Mungu, yeye aheshimu baba yake. Mumefanya neno la Mungu kuwa bure kwa sababu ya desturi zenu. Ninyi wadanganyifu. Isaya alisema vema juu yenu akisema, watu hawa wananikaribia na vinywa vyao na wananiheshimu na midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu ambao walikuwa wanamkaribia Mungu, ni watu ambao walikuwa wakimkiri Mungu kwa midomo, lakini mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Walikuwa wakimwabudu, lakini kumwabudu bure. Nao wanaweza imba, lakini unaimba bure. Unaweza hubiri, lakini unahubiri bure. Usipige mwendo bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipige mwendo wako bure. Aseme wananiabudu bure kwa sababu wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya watu. Mafundisho yaliyo maagizo ya Mungu ni mafundisho yanayopatikana katika utakatifu, ni mafundisho yanayotembea na nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Watu kanisani kwa leo hatutaki kukemewa juu ya dhambi. Unaona sasa yule mtu akikukemea dhambi anakuwa adui yako. Ndio mafundisho ya siku ya leo. Nikibebea watu nibaonye juu ya dhambi, hawatapokea mafundisho, watayachukia mafundisho. Kumbe wewe mabebe, mtabarikiwa, mtainuliwa, Yesu yuko pamoja nanyi. Ndio inakuwa mafundisho yanapata nafasi ndani ya kanisa. Uchukie ukatale, mimi nitakuambia kwamba uzima uko wazi, lakini wale wenye moyo safi ndio watakaoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rusha makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Andiko ya mwisho sitapata nafasi ya kuisoma, ni ndani ya Mhubiri 3:1. Ni andiko ambayo inanifunza mengi kwa kila wakati. Inasema kwamba kwa kila kitu kuna wakati wake na kusudi, kila kusudi hapa chini ya jua kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kuna wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Kuna wakati wa udhaifu na una wakati wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili nitalizungumzia kwa vipengele viwili, nigombee muda. Kipengele cha kwanza nitazungumzia juu ya mapato ya waamini kanisani. Haleluya. Watu wengi sana walikuwa na nia ya kufanya kazi ya Mungu, walikuwa na nia ya kubaki waaminifu mbele za Mungu, lakini maisha ikawafanya wajitenge mbali na Mungu. Maisha ikawafanya wazani ya kwamba Mungu hawajui Ama Mungu haiko pamoja nao. Haleluya. Haleluya. Kitu walichoshindwa kugundua mahali hapa ni kwamba kuna wakati kwa kila kusudi hapa chini ya jua. Wakati unakosa, usikuwe na waza kama utakuwa mtu wa kwanza kukosa. Ukilala njala leo, usizani kama utakuwa wa kwanza. Kuna wengi waliolala njala, siku zilipita, miaka ilipita, hata siku ile unayowazia, lakini hawakuiacha imani. Haleluya. Haleluya. Hawakuacha imani, walishikamana na imani. Wengi wanasema, oh, nililala njala, sitaingia kanisani. Nililala njala, sitaonekana kwenye maombi. Sasa unapenda Mungu akubariki njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda Mungu akubariki njia gani? Unaposoma mashujaa wa imani ndani ya kitabu cha Waebrania 11 kuendelea, ni watu ambao walikubali madhaifu ya kila namna. Walikubali kama ni kuua, muue, tutatangaza Injili, tutasimamia kweli, tutatangaza Yesu Kristo, kwa sababu ndiye aliyekufa kwa ajili yetu, na tunajua kwamba hata tukipoteza maisha haya duniani, mwisho kuna uzima tunaandaliwa. Haleluya. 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 Hata unalala njala hautakuwa wa kwanza na hautakufa. Hautakuwa wa kwanza. Ayubu ananitia moyo sana. Ni mtu ambaye alivumilia majaribu ya kila namna, mpaka mke wake akamwambia, ungali bado unashikamana na Mungu, kufuru Mungu na ukufe. Akamwambia, unasema sawa sawa na mmoja wa wanawake wapumbavu, tupate mema machoni pa Mungu na tusipate mabaya. Katika maneno haya yote Yobu hakukosa kwa Mungu, kwa sababu alijua kwamba ni wakati nayoipitia, ni wakati ya magonjwa hii, lakini wakati ya uponyaji pia itakuja. Na wakati uponyaji Mungu alipoachilia, alizidishiwa kwa vyote alivyokuwa navyo. Haleluya. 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 Ni wakati unapitia, na ile wakati itapita. Mungu atafungula mlango mwingine mpya katika maisha yako. Ukikosa mavazi leo, jua kwamba kesho utapata. Ukilala njala leo, jua kwamba kesho utakula. Usiibe ili watu wapendeze. Usimkosee Mungu ili watu wapendeze, lakini wewe shikamana na Mungu, endelea vema na Mungu, tembea vema na Mungu, hata watu wakucheke, wewe endelea mbele, kwa sababu Mungu iko pamoja na watu wale wanaokaa waaminifu mbele zake kwa kila wakati, kwa kila siku, na Mungu hata kuachilia. Haleluya. Nafurahi sana Mtume Paulo anatuambia maneno mengi mazuri. Aseme hakuna mtu aliyemwamini Kristo akapata haya. Hakuna. Hakuna mtu aliyekaa mwaminifu mbele za Mungu akapata haya. Na kutabiria ile haya itakuanzia hapo katika jina la Yesu. Ile haya itakuanzia hapo. Haleluya. Pointi ya pili nigomboe muda, ni wakati mtu anaposahau kwamba kuna wakati kwa kila kusudi hapa chini ya jua na wakati wa kuzaliwa, lakini vile vile pia kuna wakati wa kufa, tupende tusipende. Haleluya. Kiukweli nilipokuwa mgonjwa sikujua kama leo tungelikusanyika kwa pamoja, sikujua. Siku zinapita nilitafuta safiri. Mama angesikia tu siko tena hapo, nilishaenda. Nilijisikia mwili mbaya sana. Mpaka nikaanza ona mbele yangu, mbona iko sasa vile mimi na sasa vile mimi namaliza. Probleme haiko kumaliza. Probleme ni ndamaliza namna gani? Nilishafanya mapenzi ya Mungu, nilishampendeza Mungu, ama nilikuwa napendeza watu kwanza? Wakati nyoko unafikiria kupendeza watu, haujui wakati yako. Haleluya. Haujui wakati yako. Na mimi sijui wakati wangu. Hata leo Mungu akipenda, hata kesho Mungu akipenda, hata mwaka ingine Mungu akipenda, hakuna mtu anayejua siku yake. Tatizo ni kwamba watu hawafikirii wanatembea namna gani na Mungu. Nilikuwa nadhania kama ni batoto vitu bazenyu ndio wanatanguliaga siku zote.
Lakini kwa siku hizi nilipokuwa mtu mzima nikaelewa kwamba kutangulia hailombi uzee, hailombi vyovyote vile, ni mtu anatangulia kama Mungu anakusudia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatizo kwenye iko njoo hapa sasa nimalizie. Wewe ukitangulia ama mie nikitangulia, ndakuwa mgeni wa nani? Kutangulia si tatizo. Tatizo tutakuwa wageni wa nani? Haleluya, haleluya. Kazi uko nafanya, kujitoa juu ya kazi ya Mungu, zabihu uko nafanya kiroho, kimwili, kivyovyote vile unavyojitoa mbele za Mungu ni kujijengea, unajijengea makao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda kama na huu, wapo wengi ambao wanahangaika kwa kufanya dhambi, inakuwa kama vile ndio maisha, lakini wewe unajitosha mwapo, unajitoa kuja mbele za Mungu siku ya leo, haiko parazani. Haleluya. Hauko naingia humu juu upendeze watu, lakini uko naingia humu uangalie namna ya kujijengea makao, ili siku ya mwisho nawe uvikwe taji juu ya kazi uko nafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waza sasa, kazi uko nafanya unaifanya namna gani? Unaifanya namna gani? Baki wengine viko naingia kanisani, lakini baada ya kutoka kwa kanisani wanakuwa ni watu wanaokimbilia dhambi. Mtu kwa mkanisa meko naandika mamesaje juu ya kwenda kufanya dhambi, huko unajisikia namna gani? Unajisikia namna gani? Mbingu ya nani utaingia? Mbingu ya nani utaingia? Wanaoingia mbingu ni watakatifu. Wanaoingia mbingu ni watu waliofanya kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Haleluya, haleluya, haleluya! Woga wa Mungu haupate nafasi ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu watu wanafanya dhambi kusani kwamba Mungu hawaoni. Ndakuwa sitakuona, mchungaji atakuwa hata kuona, baba yako hata kuona, lakini Mungu mbinguni anakutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana nasema siku zote kwamba hakutakuwa na mtu yeyote ambaye atajitetea mbele za Mungu kusema kwamba baba bilikuwaka hivi, papa bilikuwaka hivi, nilikosaka chakula. Mungu atakwambia bongo. Kuko wengi waliopitia mateso zaidi ya yale uliyoyapitia, lakini wao walishikamana na Mungu, walibaki kwenye msimamo, hawakuiacha imani, walidumu katika imani, walifanya kazi kama inavyonipendeza. Na ndiyo maana mwisho itakuwa ni machozi makubwa, itakuwa ni vilio tunavyovisikia kwamba mtu analia hadi anasaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Uko naacha Yesu, utakuwa mgeni wa nani? Tungesikia hata kama uliacha Yesu, unakuwa basi mtu wa kwanza mwaika balo, unakuwa mtu wa kwanza kupesa kuvyote, tungelikusikia hata, lakini wewe hauna kitu, hauna mbele, hauna nyuma, na unaishi dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki nikuwe mrefu kwa siku ya leo. Takusima mahali ulipo, uinamishe kichwa tuombe Mungu kwa pamoja. Tusi rehema za Mungu. Tusite na Bwana atutazame na macho ya huruma. Tusite na Bwana kwa mwenendo wetu, kwa matendo yetu, kwa namna tunavyotembea na Mungu. Usichunge makuongoze mu maombi. Anza kumulilia Mungu. Ambia Baba, nimesikia namna unanionya kwa siku ya leo. Mwenendo wangu, matendo yangu, namna ninavyotembea nawe, namna ninavyofanya kazi yako. Kwa moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana tawale moyo wako. Bwana tawale moyo wako. Magonjwa yanayosumbua tangu leo yaachiliwe, tangu leo yaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe kisa ikuachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana upate nafasi ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako. Waombee wa mama, wa baba, vijana, wavulana, wasichana, wazee, watoto, Neema itembee tofauti na kawaida. Hudumia taifa lako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Bwana na mambo ya kijana huyu Bwana, mzidishie Bwana madhaifu yanayomsumbua, imwachilie kwa jina la Yesu. Kwa Bwana utembee mahali hapa, fanya kazi tofauti na kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Kwa moyo wako kubwa namna hii, tunaweza kubaki na chombo ama tubaki bila chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia kwangu hapa hivi, chombo yenye niliona tu natumikisha wadogo inaleta haya. Haleluya, inaleta haya. Wangapi wanaweza taka chombo hii bakie huko, tuanze fanya nayo kazi ya Mungu? Wangapi? Wangapi banaona chombo hii inafanya kazi siku ya leo? Chombo tuko natumikisha ni ya haya, tukikuonesha hapa ni ya haya sana. Hatusikilizane?
Banye namba ibanye abasegeke nani no mikro tusambila baleta bumvu ino micheche kusaka kino kyo kinobi kishale hano ibanye basakanga kishale hano kingitije hano.
Tunasikia? Wangapi wako tayari? Wanaona inaweza kuwa ya maana ibakie. Si yakwambia kama utapana makuta. Wangapi banapenda tu chombo ibakie? Baba naona inafanya kazi, batie mkono yulu tu. Yesu awabariki. Haleluya. Na nilitasema hivi, ni vya haya kanisa sasa hivi baki bila chombo. Chombo inaweza saidia huko. Mimi nilitaka nione nia yenye mko nayo juu ya kufanya kazi ya Mungu. Michango mtaweka na mimi nitabasaidia. Haleluya. Kama mtakuwa tayari, kama mko na mioyo yenye nawaza juu ya kazi ya Mungu, mchango mtaweka na mimi nitabasaidia. Benye biko tayari kuweka chochote walicho nacho, basogelea hapa mbele nibaombee. Benye biko tayari tu. Baba naona ni chombo inafanya kazi. Mimi sikwambia sema mpaka uiuze yote, hapana. Baba naona tu utayari ndani yao waweke chochote juu ya chombo hii. Basogee mbele nibaombee. Kanisa sasa hatuwezi bakia bila chombo.